Nachuli. Samahani kwanza. Habari za siku nyingi.
Safi, za saizi.
Ah, safi. Sijui unanikumbuka? Ya, ni kweli lazima usinikumbuke kwa sababu ilikuwa muda mrefu sana. Yaani ni muda mrefu sana. Una haki ya kutokumbuka. Kwa faida, mimi nilikuwa mwalimu wako wa hisabati shule ya msingi darasa la 6. Ulikuwa mwanafunzi ambaye ulikuwa mtundu sana. Ulikuwa mwanafunzi fulani mchafu, unajua? Yaani hata nywele ulikuwa uchani. Ulikuwa unapenda kukaa baki bench, yani nyuma, dochi huku. Kipindi kile. Ulikuwa ufui, socks ukivaa unakata tu fupi. Nakumbuka vizuri sana. Sio nakumbuka. Vuta kumbukumbu vizuri.
Mwalimu Mpango. Ndugu yangu, muda mrefu kitambo kinyama.
Sana. Sana. Sana.
Nakukumbuka.
Siku hizi mbadilika, unafuga mpaka mchicha. Yaani maisha ndio kwani.
Sio.
Tunafanana sasa kama beberu.
Ndio.
Wewe kibweka huku mee na mimi kama.
Yaani sasa hivi umenikumbusha. Nakumbuka muda mrefu sana, nakumbuka kuna siku ilikuwa Jumamosi. Ilikuwa Ijumaa, kitu kama hicho. Ushanielewa? Imepigwa kengele ile saa 4 ile ting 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 ting. Kengele nataka nitoke tu. Unaingia teacher. Naangalia kuna kutoka, kuna kutoka tuzuia. Kila ile siku. Yaani ungekuwa unajua nilikutamani. Nilikutamani kinyama. Yaani ile ingekuwa kama sasa hivi ningekutoa koromero. Sema tu ndio hivyo, kwa sababu ulikuwa kwenye majukumu yako na mimi nipo kwenye majukumu yangu, ndio basi tena. Ila da, teacher nakukumbuka sana. Nakumbuka ulitupa zoezi moja hilo. Ulisema tutafute thamani ya X na Y. Nimehangaika kila kona kwenye makampuni, sijui kwenye viwanda. Huko nimezunguka zunguka sana sijapata. Nikajaribu kuingia mpaka Google, huko nikajaribu ku Google. Sijawahi kukutana, naandika pale thamani X na Y, nakutana na hizi. Nikiandika thamani X na Y, nakutana na hizi. Nikaona teacher wetu komoa safari. Labda sijui umemuona ambaye anajua thamani X na Y. Au ndo basi tuendelee kuhangaika tu vijana.
Asante. Shukrani sana.
Teacher, thamani X na Y vipi?